Kutoka Garissa tuende katika taifa la Somalia ambapo jeshi la Kenya limekuwa nchini humo tangu mwaka 2011 lilipoingia huko kukabiliana na tishio la Al-Shabaab kwenye operesheni ya Linda Nchi. Katika kikosi 10 kinachodumu chini ya mwavuli wa AMISOM, kuna kikosi maalum cha kinadada kinachotambulika kama Female Engagement Team ambacho jukumu lake ni kuwashughulikia kina mama kutoka taifa hilo la Somalia, kuwapa maarifa ya kujisimamia, kujikimu gharama maisha. Leila Mohamed amerejea kutoka nchini Somalia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nje ya hospitali ya wilaya ya Doble nchini Somalia, kundi la kina mama na watoto limekaa chini ya mti likisubiri shughuli kuu ya siku. Walipoketi kina mama hao wamezingirwa na kundi maalum la wanajeshi. Tofauti na wengine hapa, vazi la kijani kibichi kichwani ni ishara kwamba kundi hili ni la wanajeshi kina mama. Jukumu lao kuu ni kudumisha amani, mbali na kuhusika kwa karibu sana na kina mama kutoka hapa Somalia.
In any conflict, women and children are the ones that bear the greatest impact. Therefore, and as you can see, that these women, they are the ones who are present at their home, and the same women are the key stakeholders in peace and conflict resolution process.
Kundi hili linasema kwamba vizingiti vya kijamii vilikuwa changamoto kuu kwao kabla ya kuweza kutangamana kwa karibu na kina mama kutoka hapa.
We are here so that we can be able to reach out to these women with ease, because the male cannot be able to reach out to them. Therefore, our main role is just to lead, to be the link to these women.
Maswala ambayo yanamwathiri mwanamke na mtoto wa kike katika jamii hii yamekuwa miongoni mwa majukumu ambayo kikosi hiki kinakabiliana nayo.
Tacdiga haweenka oo kale,
Na ile mambo ya FGM hawako wanajua before, kulikuwa na mambo ya sexual harassment, hawako wanajua kuripoti wapi, process yote venye inaenda, venye ina affect mtu, hiyo yote walikuwa wametufundisha.
Waan ka faa'iidnay.
Kwa kuwa jamii hii ni ya wafugaji, kina mama hao huleta maziwa sokoni kila wiki. Kwa leo wamepata vifaa vya kuhifadhi maziwa kutoka kwa AMISOM.
AMISOM waxaa hadda oo faa'iido oo weyn
Sema tumepata faida mingi, kama saa hizi hizi mafriji tumeletewa, hizi ATM machines, kuna hiyo mambo ya kuku tumefundishwa, podo walikuwa wamepewa za wasichana, kuna madawa.
iyo saabuunihii hidiyo dhaqankii faa'iido badan aan ka helnay.
Kwa pamoja na wanajeshi wa kiume, kundi hili la FET hupiga doria kwenye kichaka, wakijipanga na kukagua eneo kwa makini ili kukabiliana na adui alipo mara moja. Mbali na kufanya shughuli za kupiga doria katika maeneo tofauti nchini Somalia, wao huwa miongoni mwa wanaochunga kambi na kutekeleza majukumu mengine kambini. Leila Mohamed, NTV, Doble, Somalia.